Na mabaya yanaruhusiwa katika maisha ya mtu ili kumjenga mtu. Kuna mabaya yanakuja kwenye maisha ya mtu, ni njia ya Mungu kumtafuta huyo mtu. Si kila baya limetoka kwa adui, mengine yanakufika ili umrudie Mungu. Sasa hii njia ni njia ngumu sana. Ni heri ukamrudia Mungu ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa haupo kwenye hayo mabaya. Ni heri ukamshika Mungu kabla ya Mungu kuamua kutumia njia zilizo ngumu kukutafuta. Wengine mnafikwa na mabaya, maporomoko, maanguko, kwa sababu Mungu anakutafuta, anakutafuta kwa spidi, na wewe unashupaza shingo, hutaki kuja, unashupaza shingo, hutaki. Ila Mungu ndio hivyo, ameamua kukutafuta. Na Mungu akiamua lake, lazima lake litimie na lako lazima liyeyuke. Iko hivyo, ni kawaida ya Mungu na ndivyo alivyo. Yeye ni Mungu wetu, yeye ni baba yetu, anatupenda sana. Na wakati mwingine hatuadhibu kwa kuwa anatuchukia, anatuadhibu kwa sababu anatupenda. Hatuadhibu kwa kuwa anatamani tukae mbali naye, anatuadhibu kwa sababu anatamani tuwe karibu naye. Mungu wa mbinguni akupe neema ya kuishi kusudi la Mungu hapa duniani. Mungu akupe neema ya kutembea naye bila kuvurugana naye.